Hizi hela za biashara hizi.
Hem, tulia bwana. Jamani, ndoto anaiba hela.
Anauliza maejenti.
Hela.
Angalia angalia hela hizo.
Angalia. Hizi hela za biashara zao ziko kwenye mzunguko.
Zote. Saa kwangu bwana.
Zingekuwa hizi hela unatia mfukoni ungekuwa hivyo mweusi kalami.
Mbona umerudi hapa?
Hela za umerudi, mimi nafanya biashara kuuza.
Njaa bwana, njaa imemshika, njaa imemshika.
Mimi nauza magari yangu, nani njaa? Ndevu kaa Yuda anaweza ngashika njaa. Mimi nimemuuzia ile gari yangu ndo ananipa hela.
Njaa. Bana, mimi nimeenda China hela sijapata, Isa anambia njoo, nachukua pesa nakupa hapa.
Nani? Nani uchukua hela? Nimeuza gari langu ndo ananipa hela. Nipe bwana kata hapo. Acha masiara basi kata nichukue changu watu.
Milioni 250,000 hizo hapo kweli.
Ah, nipe tatu watu wanaona. Acha basi mambo haya bwana, nipe tatu. Roho hiyo haitakiwi kwenye maisha. Ndio maana tunagombanaga. Roho hiyo haitakiwi. Usiniambie kama mbwa unang'aa, kama tunagombana chakula. Toa hela kihalali mtu alizike. Unataka nini? Utakuchomekea masuala nani? Wewe mwache, hata maisha.
Mchomekee tu. Mchomekee.
Ah.
Nimekupa riziki, hayo ndo maisha Isa. Ndio hata siku nyingine mtu apige kelele ajua kweli biashara Isa mnafanya. Watu waone.
Tulia basi.
Wewe vipi? Je, kumpa mtu hata msingi. Mtu anauza chake unaanza kupiga kelele. Ushawahi kunipa msingi, nauza changu.
Bwana jamani, sikilizeni namsaidie mfune sasa. Naona ana matatizo moja.
Usaidii. Nimeuza gari langu nimevunja na ST.
Mbili. Haya, bila
Ah, tatu Isa, nipe Isa tatu hii hapa. Hizi hapa tatu.
ana njaa kweli, msaidie.
Nimevunja, nimempa Elenoa, kanipa hii, nimechukua na ST mpya hapa.
Jamani, nimemsaidia kanisumbua, amemsaidia.
Hujanisaidia Isa, nimefanya biashara.
Bwana, nitachukua hela zangu.
Wewe ndio umemsaidia yeye.
Mimi ndo nimekusaidia uuze upate hela nyingi.
Bwana, nitachukua hela zangu.
Mimi naenda Dubai, nasafiri.
Nitachukua hela zangu.
Kesho
Bwana, nitachukua hela zangu.
naenda Misi Mwanza kwa Malaa.
Wa Mr. Mwanzani. Ame.
Sawa, alafu nikirudi naenda Dubai. Kwa hiyo niko busy, lazima niwe nazo mimi mfanya biashara.
Dubai. Sasa Dubai tutapotea.
Naenda Dubai. Wewe ndo utapotea mshamba. Wewe unaenda Zanzibar kwa mama. Twende tuzunguke Ulaya.
Anaenda kuanga kule kwenye.
Na kwa mama nitaambia wewe usikalipokee.
Unaenda anaendaga kuanga kule.
Subiri uone. Kwa mama naambia usikupokee.
Bwana, milioni 3 leo. Ah.
Nimevunja. Nipe faili jeki iwepo, usiuze jeki.
Umevunja.
Mange.
Awa, sasa sisi ni kibunju hii tunatoa lakini.
Acha bwana mziki.
Tunatoa bwana.
Acha mziki, nina familia naweza kuweka kwetu Bagamoyo. Nina kibanda cha juisi Bagamoyo.
Kwa enda wewe kwenye juisi hicho. Kwenye duka la juisi.
Nimenunua hii na linga hii. Jamani, siuzi zote nampa Biaisha, hii nampa mama mkwe Tanga. Nampa mama mkwe Tanga atembelee. Hii nampa mama mkwe Tanga. Sawa. Wewe mdogo wake Masanja unasemaje? Unajifanya naye dalali. Kumbe mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari huyu. Masanja tunaye. Nimemlea, nashukuru brother umetuachia na sasa hivi ana magari manne msingi. Sema arudi nyumbani sasa. Kama brother men anazunguka usiku huyo. Acha bwana hela za biashara zako unazificha. Alafu unatuambia zako kumbe za brother Masanja. Wewe una hela za brother Masanja. Posho. Naomba posho. Wewe unajua mjapo anaweza. Naomba wewe umepata. Umepata na shilingi wako kali kichongo. Jamani, ndani ya Mwanza malaika mtu sie nyavu. Baba umepata jamani? Haya, wewe umepata. Haya, wewe mbona umechukua nyingi ndio?
Hizi ndio zile ambazo tunagawana wale watatu.
Haya, mgani wote. Jamani, niko malaika Mwanza, Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Ukihitajika utaitwa. Mwendo ule ule, vita vitani. Wewe mwenye nyingi zako, mwenye magorofa yako, lizi kokote. Hii ndogo tunagawana na ndugu zangu. Hao wote ni watu wazima kama mimi na familia. Kwa hiyo tunapeana chochote. Sio unaishi mjini kwa sifa. Wewe nilikuwa na nani kakusaidia nini? Ulifanya nini? Ndugu zako walikufurahiaje? Maisha yako hivyo, mjitambue. Sio mnakaa tu madarasani kuja kusema watu umbea ndio unachokujua. Ndugu zangu shukrani. Mungu akusimamie sana. Yaani niliponishukuru mimi Mungu akusimamie. Ndani ya malaika shukrani baba. Unaona huyu ni baba yangu kanizidi lakini haamini. Ndio huyu mtoto wa rais anagawa hela. Shukrani mzee wangu. Eh bane, nimemsamehe cheki alivyokonda kaka funga Ramadhani. Nimemwona huruma, sema mwambie adhabu yake anunue, ndo ananipa hela zangu.
Bwana jamani, mngojeni.
Ananipa milioni 45, mwambie adhabu yake azinunue yeye.
Ngojeni, ngojeni. Ngojeni. Hivi mshagaona baba anamchukia mtoto wake?
Kwenye pesa huyu ana akili kweli. Kwenye faranga wazungu wanakwambia, kwenye njuruku wazalamu wanakwambia njuruku, huyu ana akili huyu.
Hamna kitu.
Anaita masala kwenye njuruku.
Bwana sasa ngoja niwaambie. Wewe alikuwa anawamzia mamilioni 22 achana wewe hapa gari. Milioni 19 njoni mchukue mwende nayo. Ya silver hiyo. Milioni 19 tu.
Nimemuuzia gari.
19 tu. Kaniuzia, nimeona nimsaidie mtoto wangu, hali mbaya, kodi imeisha, amechanganyikiwa, biaisha anampigia simu na hela.
Huwezi kunisaidia. Nani kodi uweza kulipia kodi? Mimi bado nakaa kwetu banda langu la ulisi. Si bora yake siku nyumba zinaanguka na mvua Tegeta huko. Anauzia watu viwanja vina maji, ana matatizo huyu. Acha endelea biashara zako za magari, utaenda jela. Achana habari za viwanja. Viwanja vya moto havishikiki. Unamuuzia kiwanja mwenyewe kuta unashinda kwenye magari.
Hata mimi nimenyoka.
Vimenyoka wapi viwanja vimenyoka wapi? Kiwanja unanunua leo anajenga kesho.
Hiyo nyumba sasa mporomoko. Acha wewe utaharibu jina, kaa kwenye magari upate hela.
Eh bwana, angalia ni ionyeshe kwanza 19 tunataka tu. Leo hii tumekasirika kabisa iondoke.
19 laki ngapi?
Lakini unayo hela.